Kinachoongoza mahakama ni sheria. Yule hakimu yuko pale, sio yeye anayetoa hukumu. Yeye hakimu anachokifanya ni kutafsiri sheria iliyoandikwa. Yuko pale kutafsiri sheria, na anapotafsiri sheria ndio anatoa hukumu kulingana na nini? Na sheria jinsi gani inavyosema. Ndio maana lazima arejee kwamba sheria namba fulani fulani inasema hivi. Iliwahi kutokea kesi kama hii nchini fulani mwaka 1987 ulihukumiwa hivi. Hakimu anachokifanya ni kurejea sheria inachosema ni nini. Kwa hiyo yeye ni mtafsiri wa sheria, sheria ndio inayohukumu. Sasa sheria yetu katika hukumu ya kiti cha mwisho ambayo ndio itahukumu ni Injili, is a gospel. Injili ndio itakayohukumu. Kwa hata Yesu akiketi pale, sio kama yeye anatoa hukumu, lakini Injili aliyoihubiri hiyo ndio itakayokuhukumu. Yeye hatahukumu, yeye atatafsiri tu ile Injili iliyokuwa ikihubiriwa, atatafsiri habari njema. Ndio maana kuna mahali anasema kwamba aaminie hatahukumiwa, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, anasubiri ile siku ya mwisho katika kile kiti. Injili ndiyo itakayo hukumu. Ndani ya Injili ndipo kuna access ya kupokea uzima wa milele. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba na mimi Mwana uliyenituma. Kadiri unapozidi kuifunua Injili, kadiri unapozidi kuchimbwa, kadiri unapokwenda deep, ndipo unapozidi kumjua Baba, ndipo unapozidi kumjua Mungu ni wa namna gani.